Yule ni mke wangu mimi na nampenda. Kwa nilikuwa na kuomba kistaarabu tu, mambo yasiwe mengi. Brother, niachie mke wangu.
Ah, kijana unafurahisha sana. Yaani mke wako unaniomba mimi? Yaani mke wako unakuja kumuomba kwangu mimi? Nikuachie mke wako? Ah, mimi nadhani kijana, yaani sijui nikushauri nini. Labda jaribu jitahidi kidogo angalau ufananie kama mimi kidogo unaweza kumridhisha mke wako. Lakini tofauti na hivyo sidhani. Ama labda kakakae na mke wako kidogo ujaribu kumuonya.
Unajivunia nini hasa wewe? Nakuuliza, unajivunia nini hasa?
Kama unaweza gusa huu mwili kijana. Kama unaweza gusa, hata ili koti tu liguse.
Brother, hizi ni nyama tu zisikuchanganye hizi. Haya yani haya ni maboflo tu haya mbele ya mke wangu si wewe. Brother, mke wangu mimi nampenda brother. Nampenda sana mke wangu. Tafadhali niachie mke wangu brother. Mimi naweza hata nikakuloga kwa ajili ya mke wangu. Alafu mimi naongea unacheka, si ndio? Kwamba unaniweza sana.
Kuniroga unaweza? Unaua uchawi wa kuniweza mimi kuniroga? Hmm? Oya, kijana, huu ni mti mwingine. Haukatiki ovyo ovyo. Kama unaweza kuroga, jaribu. Kijana, kitu kimoja. Tafuta pesa upunguze kujieleza.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Ah, dadangu huyo, leo umependeza.
Kawaida yangu na uzuri unachangia kakaangu.
Sawa, unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako Kakisiki.
Sawa, nakusikiliza. Bahati nzuri tumekutana, unasemaje?
Mimi nimepata mchumba mwenzako
Sawa.
na kwa sasa naishi naye.
Wow, yani katika kitu ambacho umenifurahisha, umeamua kuchagua njia ambayo ni nzuri. Umeonyesha namna ambayo watu tunapenda. Umepata mchumba?
Ndiyo kaka.
Safi kabisa. Mimi nakupa maua yako. Huyo mchumba anaitwa nani?
Anaitwa Dadio, mkaka mmoja hivi mwembamba, mrefu, ana nywele nywele nyingi hivi, sijui unamfahamu kakaangu.
Dadio namjua. Sasa Dadio wa nini? Umekosa wanaume au?
Shemeji, habari yako?
Salama Shemza, wewe?
Safi tu, vipi hali?
Nzuri kabisa.
Familia jambo?
Haijambo.
Naona mwenyewe mpendeza.
Asante.
Nilikuwa nakuja huko kwako. Naona unatoka.
Ah, ulikuwa unakuja kwangu? Nyumbani natoka ila naelekea kazini kwangu.
Sawa. Basi imekuwa vizuri tumekutana hapa. Nadhani tunaweza tukalimalizia tu hapa hapa shemeji yangu.
Sawa Shem.
Sawa. Shemeji, mimi nilikuwa nimekuja kufuatilia. Make tangu tumezungumza sijapata jibu lolote kutoka kwako. Sijajua kama ulizungumza na dada yako, alisema nini au mlizungumza nini.
Shemeji, nilizungumza naye vizuri sana. Akaniambia atabadilika na atarudi kama alivyokuwa mwanzoni.
Kweli?
Kweli kabisa shemeji yangu.
Basi sawa, lakini shemeji, mimi naona mpaka wakati huu nachukua jukumu la kuja kukuuliza wewe, sijaona hata kimoja kilichobadilika. Zaidi tu ni kwamba ndo hali inazidi kuwa mbaya.
Usikate tamaa shemeji yangu, hebu mpe muda kidogo.
Basi sawa, ngoja tujipe muda kidogo tuone kama ataweza kubadilika. Kama kutakuwa na mabadiliko, basi utamshukuru Mungu.
Unamjua
Namfahamu. Sasa Dadio atakufanyia nini? Una akili timamu kweli wewe Razia wewe? Yaani Dadio unayemjua mimi. Dadio nikiruka njia umekosa wanaume. Yule ni mfagio anafagia mabinti za watu hadi wake za watu. Yule sijana jini la kupenda penda. Pale hujapata mwanaume. Sasa mimi ninavyosema hivi, hakuna habari za kuolewa. Na kuanzia leo sitaki nisikie unaniingizia habari kwamba nimepata mme ni Dadio.
kaka? Hivi mimi na wewe tumetoka tumbo moja kweli? Nakwambia habari za kupata mchumba, mimi dada yako nikiwa nimekaa nyumbani kwa muda wa miaka 33 sina mume. Leo nakwambia nimepata mchumba, unaniambia kwamba mwehu sijui anafyagia wanawake wengi. Wewe inakuhusu nini wewe? Mimi dada yako nakwambia napata mchumba, unamwongelea maneno ya kashfa namna hiyo?
Sasa nasema hivi, mimi kama kaka sitaki kusikia swala la Dadio, na kuanzia leo futa kabisa kwenye memory card yako kwamba una mchumba Dadio. Mimi ni kakako, nimemaliza. Pumbavu.
Mama watoto huyo. Ayo, namuona. Mke wangu huyo. Nafurahia sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, mahabuba wangu, cheupe kazungu. Yaani kuna wakati naona hata wivu kukuacha peke yako. Nahisi kama nitaibiwa vile. Naona unatamba mwenyewe na majukumu yako, au sio? Umeshindaje mke wangu?
Nimeshinda vibaya.
Vibaya? Unamaanisha nini kusema umeshinda vibaya mke wangu?
Unataka kujua kwa nini nimeshinda vibaya?
Of course, kwa sababu mimi ni mmeo, napaswa kujua kila hatua yako.
Unataka kujua? Nakuuliza, unataka kujua?
Mke wangu, nimeshakwambia mimi ni mmeo, napaswa kujua kila hatua yako.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kuna afande amekuja hapa. Anadai unahitajika kituoni. Unaweza ukaniambia unakosa gani huko kituoni? Na umefanya nini? Umeiba au umebaka? Hebu niambie unakosa gani?
Wife, taratibu sasa, usipaniki. Umesema kuwa afande alikuwa hapa ananitafuta. Kwani hajakwambia alikuwa na shida gani?
Usiniite hayo majina yako ya kinafiki. Na wakati tukio zima unalifahamu. Sasa hivi unakuja kuniitaita hapa. Unaniita unamaanisha nini? Sasa naomba unisikilize. Naomba uniambie ni tukio gani ulilofanya mpaka afande akuja kukutafuta?
Mke wangu, niamini mimi, sina tukio la aina yoyote. Sawa eh? Na kama huyo afande alikuwa amekuja kunitafuta hapa, atakuja kwa awamu nyingine, atanikuta. Lakini pia nimechoka, naomba nikapumzike.
Habari yako shemeji?
Habari yangu hujaiandika kwako? Nakuuliza, habari yangu hujaiandika kwako?
Shemeji, mbona sikuelewi? Kwani mimi na wewe kuna ugomvi?
Yaani nilikuwa na hamu na wewe. Sasa umejaa kwenye 18, baada ya kuingia kwenye 18 umejaa kwenye 8. Wewe si ni mumbea? Tena sio wa mtaa tu, ni wilaya nzima ya Ilemela. Sasa leo takuvalisha nguo za kike ili mimi nivae za kwako za kiume.
Hey.
Niambie.
Niseme asante, umenifurahisha sana. Yaani sana, umenifurahisha sana.
Binafsi tu hata mimi nimefurahi.
Kweli.
Ya, kuna namna fulani hivi umenishika mpaka nika.
Hey, baba. Hata mimi nimefurahi kwa kweli. Yaani niseme katika wanaume niliotembea nao wote, wewe ndo unajua kunikosha sana.
Kweli Feti?
Kweli. Sasa kuanzia sasa, muda huu hapa tunapoongea, muda wowote, masaa yoyote, unapojisikia kuwa na mimi, wala usiogope, wala hata haina haja ya kuja na hela, nitakupa bure kabisa.
Feti, niseme asante.
Hata mimi nashukuru.
Asante sana.
Haya.
Bye.
Haya.
Ongea. Maana wewe ni wanaume mumbea na tena ni shoga. Na ninahisi kabisa wewe unaliwa. Kwa sababu mwanaume aliyekamilika hawezi akatembeza mdomo wake kila sehemu anatangaza mambo yasiyomuhusu. Umedumaa, umedumaa nini? Wewe si mwanaume, ongea. Wewe si mwanaume. Sema sasa, au unanitaka? Niangalie vizuri, unanitaka? Au mume wangu anachokifaidi unakitaka?
Naona sasa shemeji unavuka mipaka. Usije ukanifananisha mimi na mmeo unayempandilia kichwani, sawa eh?
Hey, yaani tena nikwambia bora hata mume wangu naweza nikamheshimu kwa sababu ananitanguliza chini. Lakini wewe sijakuona kabisa kwamba ni kidume, na hisi ni kidume dume. Sogea basi kama kweli ni mwanaume, na nilikuwa nakupania, umeingia kwenye, yani umeingia kwenye nane zangu. Sasa sema, ongea.
Eti nyoko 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 unanipenda, sijui unanitaka.
Una uwezo. Uende unanitaka kweli, niangalie utapata wapi mwanamke mzuri kama mimi, mwenye shepu kama yangu, mwenye sura kama mimi.
Wewe hapo. Wewe hapo.
Unamwonea mume wangu donge kama ikuhusu? Na wewe ni mwanaume, iweje ukasambaze maneno yangu ya kwenye ndoa yangu? Afue, aoshe vyombo, alipikie, ni mimi na mume wangu na ni maisha ya mimi na mume wangu, ni makubaliano yetu. Wewe anakushinda nini? Sio yatengeneze kwako.
Nisikilize.
Nini?
Sihitaji ujinga na upumbavu, sawa eh?
Upumbavu ni wa kwako, si kuwa na hekima na kujielewa.
Nikupende kwa sura gani wewe? Sura ya leo, miguu ya zamani, pumbavu. Wewe unafikiri wewe unanitisha kwa nini wewe?
Si bora
Unanitisha kwa kipi wewe? Sikiliza, nitakubabua, nitakupasua.
nisikilize, jaribu, nijaribu.
Hivi
Wewe unahisi jaribu.
unanifanyaje sasa?
Kwani utanifanyaje wewe?
Utanifanyaje wewe?
Wewe utanifanyaje?
Wewe.
Nyie mmepatwa nini? Acheni, acheni. Wewe, wewe mbwa wewe.
Wewe kunguni wewe.
Vipi?
Mwanaume utakimbilia silaha.
Tulia, acha,
Njoo, njoo, yaani sikuogope wala nini.
acha, acha.
Njoo.
Wewe naye nyamaza, nyamaza.
Ninyamaze kwa lipi? Niogope takataka hii dampo.
Mbwa wewe.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe, shemeji huyo, lafu mtani changu doa, shemeji huyo, taki ndugu mwanaume, shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa, shemeji huyo, angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi.